Nyumba ndio hiyo. Peleka huo mzigo. Mwanamke yoyote anapenda zawadi. Ukipeleka hiyo zawadi, kila kitu kitakuwa kimekuwa sawa. Mimi si ndo nakwambia. Changamka bwana, acha kujinga mjinga bwana. Hebu changamka bwana. Mbona kwa bwege bwana wewe?
Ah, kwa hiyo unajua tumbo zawadi wewe mzee.
Yaani mimi unavyoona hizi mvi kwani unaona kwamba zimekuja kwa bahati mbaya?
Eh.
Mimi ni ngwengwe liliyekwepa mishale mingi, kila kitu nakijua.
Ah.
Mwanamke yote duniani anapenda zawadi. Na mimi kila kitu nimemaliza, kila kitu kimekaa sawa.
Sasa mimi kuchujua hapo.
Ah. Wewe bwege nini wewe? Juu juu nini hapa? Funga domo lako hapa. Nimekwambia hivi. Wewe mimi ni rafiki yangu, wewe sio mkwe wangu. Kwanza mimi siwezi kuwa na mkwe bwege kama wewe. Peleka hiyo zawadi. Nenda, nyumba ndio hiyo, kila kitu kiko kimekaa sawa. Mimi nishamaliza kila kitu humo.
Kaba. Kaba inamaanisha kuwa na kaba. Kaba. Ah. Odi. Odi. Odi wenyewe. Aya.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, ndani tena. Joto hili la nje afu ndo niingie tena ndani kweli? Ah.
No, kuna feni.
Kuna feni. Sasa hilo feni si ndio linaleta joto kabisa, linapuliza joto tu. Labda ungekuwa na hichi kweli. Hata pa nje fa.
Umelizia?
Eh, hapa tukaa pa nje mimi nalichika tunapata upepo wa bahari wenyewe.
Haya, kama umelizia mkapo, karibu.
Asante. Chukua mijadi yako hiyo. Chukua mijadi yako hiyo. Hii mijadi yako peke yako. Maana mkono umechoka.
Yaani Kazoa. Mizawadi yote hii, matunda, mchele, sukari, ngano, kila kitu unaniletea mimi kweli?
Eh, jako wewe.
Ina maana Kazoa, unataka nimwamini yule mzee maneno alosema unanipenda kweli?
Eh, nakupenda. Au uamini kana nakupenda? Kama uamini nakupenda, nipige kofi hapa. Nipige ngumi. Piga kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa nguvu ngumi. Hata kama mimi na siumii. Sika ninapokupenda. Na mimi haya madogo haya. Wewe usijali, mimi hapa nataka nikuoe.
Hapo kwenye kunioa si una mke wewe?
Ha, dini yangu china ruhusu. Dini yangu inaruhusu kuwa na mke nani? Mke mwingine, mke wa pili, cha mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne. Naruhusiwa kuoa. Kwa hata mimi nataka nikuoe wewe.
Mimi naogopa mwenzangu matatizo ya wake wenza wakubwa, wakubwa wakorofi kama nini.
Ah. Sasa unaogopa nini wewe? Wewe mimi sio mtu machiara, mimi sipendi mke wangu achechewe. Nakwambia kabisa, wewe usijali, wewe niachie mimi. Niachie mimi mwenyewe utaona.
Ila kuna kitu ambacho mimi sitaki. Usije ukaniterekeza kama alivyonitelekeza Babrai hapa.
Ha? Mimi kuchaliti wewe? Sababu baba chimjui tu ni baba. Mimi ningemnyonga kwa jinsi alivyokutecha. Unaonekana umepata jeraha tena kwenye moyo wako wewe. Ila acha, daktari nimekuja, nitakutibu. Sawa?
Yaani wewe. Aya, asante. Mimi nimefurahi, nashukuru sana kwa zawadi yako.
Eh? Wajaje?
Asante.
Eh. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi nipo hapa. Shika mkono basi, tu mchumu.
Bwana.
Mchumu bwana. Shika bwana mkono.
Bwana.
Mchumu bwana. Ah, bega imeshtuka. Basi sawa.
Haya, sawa.
Kwa mzigo ndani, mimi nipo hapa. Au baadaye kuleta chaji nyingine. Kitu iko.
Karibu shemeji.
Huyu ndio rafiki yangu Kazoa. Karibu kwenye nyumba yetu mpya. Ina mwaka sasa tangu ikamilike.
Nani kaongeza maji kwenye mchuzi? Sima limetoboka hili. Hii basi ya machujio.
Karibu katika dunia ya ubora. King Lion tunatengeneza paa la ndoto yako. Yana uwezo wa kustahimili hali zote za hewa. Unapata mabati yenye rangi mbalimbali katika muundo wa mgongo mdogo, mpana na kigae. Pia utapata bati nyeupe, yani alu zinc, kwa bei nafuu. Chagua mabati ya King Lion, ni imara, yenye rangi ya kudumu na hayashiki kutu.
Mume wangu, sasa tunaweza kusherehekea.
Safi sana.
Shemeji.
Unaacha kuchangaa ubora wa bati za King Lion, unataka tonge langu.
Tunapatikana nchi nzima. King Lion, best quality, best price, best service.
Ah, amigo, pa la la la. Emi ni machu pam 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 pam. Achi va kimbi, pam pam. Mbe, achi va kimbi, achi va kimbi, achi va kimbi. Eh, ti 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 ti. We, utajoea
Naona kila kitu kimekwenda vizuri, umefurahi sana rafiki yangu.
kabisa.
Mimi nimekwambiaje?
Eh.
Mimi ni mtu mzima.
Mm.
Ni nyani lile ngwengwe liliyekwepa mishale mingi. Kila kitu nimekiandaa na kimekwenda kama kilivyo.
Mm. Mm.
Alafu mtoto umeona nilivyokupa ile mtoto bomba fresh anavutia au vipi?
Cha kuvutia tu. Hadi anaonekana ni mpicho mzuri wa chakula.
Ha?
Ha! Yaani nimeingia pale nimesikia harufu ya pilau. Ya biriani lile, yaani mtoto bado tumelenga. Yaani bado tunakubali tutakula mpaka bachi. Mimi nimependa hapo tu.
Sasa mimi nakwambiaje?
Eh.
Pale kila kitu. Yaani yule mtoto unavyomuona, kwanza ni mweupe, mzuri.
Mm. Mm.
Alafu yule mtoto mzuri kuliko hata huyo Zuu unamtaka unamnani. Yule mzuri kweli kweli, si unamuona alivyo.
Wewe afu mzee sio mnafiki wewe sio mnafiki. Kweli hiyo nimeliona. Yaani mimi nakwambiaje? Yaani kwani nimepita pale nini nimekuta majungu machufuria tatu. Chafi zimeoshwa vizuri. Nikasema mtoto mchafu huyu.
Alafu sasa nataka nikwambie pale, kwa kuwa wewe ni mtu unapenda penda kula sana, pale utakula tambi, magimbi, viazi, mbatata, kila kitu na maiti maiti zote unatafuna pale, hakuna shida.
Mm. Mm.
Yule mtoto anajiweza.
Ah, wewe mwenyewe unajua wewe. Aki. Ah.
Mimi nimekupa kitu kile bwana.
Mm.
Nimekupa kitu kile.
Ah.
Sasa we mwenyewe sasa, we mwenyewe sasa.
Mm.
We mwenyewe tu. Lakini kama we mwenyewe uko fresh nini, kila kitu.
Ndio. Fresh.
Sasa
Mm. Mhm.
kazi yako nimemaliza. Na nimekupa mwanamke. Nimekupa mwanamke mzuri sana. Sasa nataka ufanye kazi yangu. Nataka nirudiane na Mama Zuu.
Eh? Majuu?
Namtaka Mama Zuu.
Unataka majuu, sasa mimi nifanyeje?
Kwani wewe si nimekupa mwanamke?
Mm.
Na wewe nakutuma ukafanye kazi hiyo, ukambembeleze Mama Zuu, lazima arudiane na mimi.
Ah! Hey, hey. Yaani mbona mpaka jinchitu kama hiyo? Yaani bora hata ungenipa bomu mimi nibutuke nalo nife kabisa, nimfuate mama juu yule mimi mko wangu yule. Niongee naye nimwambie rudi kwako. Mimi mzee hapo hapana.
Sasa kama hutaki, na mimi navuruga mpango wenyewe wote hapa. Ndio, kwa kuwa umeshindwa sasa.
Subiri kwanza. Sasa kwa nini basi nitakufanyia?
Na usinitafutie mwanamke mwingine, nimekwambia namtaka Mama Zuu.
Tena hapo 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 nimekumbuka. Kwa hiyo nitafuta mwanamke mwingine. Mbona hapo kuna kama yule mama Ebe pale ule muuza nani chambucha. Unaona unajua mama Ebe.
Simtaki ile miguu yote imeenda kushoto. Yaani mwanamke gani?
Sasa na mama Chabwede yule nani mpika wali.
Yule ana mzigo mkubwa kama Mloganzila, wa nini mimi yule?
Basi mama B yule muuza vitumbua pale.
Simtaki, kichwa chake kikubwa na macho yake yote yamekwenda pembeni. We mtoto we. Mama Zuu mahaba na mahaba mahabatan. Mama Zuu fighter, mpambanaji. Wewe namtaka Mama Zuu.
Sasa sikia. Mimi hapo nitafanya kazi watu hawa.
Mimi nitapambana. Nitaangalia wewe tulia. Sawa? Ila mzee kaba bwana.
Mimi kaba sina shida. Ukifanya kazi yangu sina tabu.
Kuwa na kaba.
Usipofanya hiyo kazi tunaharibiana.
Tuchiharibiane na chemi mikaji.
Sawa.
Kaba.
Ha?
Kaba.
Na we kaba.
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 Anga yang'aa, bluu ya tawala, nyota zimekusanyana, mwezi kuonekana.
Mume wangu. We mume wangu. Mbona sasa hivi sikuelewi? Kufutari ufutari nyumbani. Ufanye chochote hapa nyumbani, shida ni nini?
Njoo. Njoo mke wangu. Siku zote yatima hadeki. Yatima siku zote hadeki. Mimi yatima. China baba, yatima mimi china mama, ila wewe una wazazi wako humo ndani. Ndio maana unakaa vizuri, mimi natecheka. Mimi nakutecheka humo ndani. Najua wewe na wazazi wako wote lenu moja. Lazima mchikamane, mradi mwenyeji kuniumiza mimi. Mimi kweli kuhangaika na futari mimi ndani mimi. Mimi nahangaika, mimi napigwa vijembe humo ndani, mimi nachangia watu watatu wote humo ndani. Kweli. Kwa unanipenda mimi wewe juu mimi? Hapana, nimechoka.
Kwa hiyo hizo fadhila za Ramadhani unazozihitaji na thawabu utazipata wapi kama hutaki kufutari na familia yako?
Hizo fadhila zendo nalamba hivyo na mchuzi mtu anakula peke yake. Alafu jana nizipata wapi na mimi? Ikiwa mimi na hata mchuzi chiuoni, hata laja maharage chichiki, afu niambia nimepata vajina kati babake achukua namba. Yuji kanitoa kapa mimi. Mimi tuna kufuturu hapa, mimi nitoka asubuhi chijakula, mchana chijakula, jioni naja kufuturu babako yote kala. Afu yeye mwenyewe kobe anakula. Hivi mnajisikiaje? Hivi kweli ni umoja kweli huo? Wewe ungekuwa unanipenda mtu ungeenda kumpambania, ungekomana na mimi hapa tungepambana na wazazi wako, lakini wao ni umoja.
Hizo kelele zote unazozipiga na hizo kuhangaika kote kwa sababu tu wazazi wangu wanafutari hapa. Wangekuwa wazazi wako wangeondoka hapa.
Mimi mzazi wangu angenitecha kama hivi mzazi wangu. Mimi mzazi wangu angenitecha? Juu kuwa na nani, kuwa na moyo wewe. Nyinyi mjajua lenu moja. Nyinyi mnataka mimi hapa nyinyi mtajirika kupitia mimi. Nyinyi mnataka mnikate kiungo mnitoe kafara. Mfanikio kwenye mji wa Ramadhani. Na mimi najua leo ni lote. Sasa mnasema mimi wala nikafuturu huko migawani nikaangalie maisha yangu kuliko kufuturu hapa mimi. Kwanza niko busy sasa hivi.
Mama, anachosema mumeo ni sahihi. Kutokana na ubize wa kazi anaamua kufutari gengeni. Tuko bize sana kwa sababu biashara zimetubana, tuna kazi nyingi sasa hivi. Naomba kuwa na amani mama. Muelewe mumeo anachokisema.
Sawa.
Haya, asante. Wewe nimekutetea leo kwa mkeo kulinda ndoa yako. Nakwambia hivi, usipotekeleza jambo langu leo, mimi kama mbwai na iwe mbwai. Kama wewe unamwaga ugali, mimi namwaga mboga.
Kichwa chako ni nini? Mimi nimekwambia tulia. Wewe tulia, mimi nafanya kila kitu. Kwa nini unawachacha wa nini?
Sasa mbona jambo alikamiliki?
Wewe cool, cool like fish nje pool. Shida yako ni nini mzee wangu?
Nisikilize Kazoa. Wewe unaye mke, mimi sina mke. Namtaka Mama Zuu haraka sana.
Chao, tuongea, si nimekwambia, tuongea.
Sasa lini?
Mimi niongea naye wewe tubile mambo yote atakacha bwana.
Ona wewe. Nakwambia hivi. Wewe ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, tutalala na njaa wote humu ndani, nakwambia kabisa. Unanielewa nachokwambia?
Bwana, tunafurucha bwana, tafuruchana bwana. Tulia, wewe tulia. Na hizi ndevu natakiwa uweke nani black. Tataja achana.
Wewe
Mama mkwe. Kwa zamani bwana mama mkwe. Heshima yako. Shikamoo.
Toka lini ukaniamkia mpaka leo kwa siku ya pili?
Mama mkwe. Wewe mkwe wangu, wewe mtu mzima. Na mtu mzima siku zote huwa anamuelewa. Umeelewa?
Sijazoea kunisikia unaniamkia asubuhi, ndio maana nastaajabu.
Acha kuna kwa mkali, acha ukali. Ukali mkali chimba na kajaa chemche mkwe. Duniani watu wawili wawili. Moyo wako unahitaji faraja.
Moyo wako unatakiwa kutulijwa, unatakiwa uwe na moyo, unatakiwa uwe na tulizo la moyo. Nani atakupa tulizo la moyo na jana?
Kazoa. Kazoa, leo unanitongoza mimi?
Unatakiwa ufike na mwenzako. Sasa msikiliza. Wewe huna hata haja ya kuamaki. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote duniani ni watu wawili wawili. Na hizo stress hizo zinasababishwa hizo kwa sababu huna mwenja. Ukiwa na mwenja unakuwa unatulia. Toa nafasi hiyo.
Kazoa, wanawake wote hujawaona, umeniona mimi au kwa sababu unaniona mteke mteke ndio maana unaamua kunitongoza?
Sasa mbona umefika mbali huko? Mambo kidogo kidogo haya. Wewe mtu mzima wewe hufai kupaa kama hivyo. Kwanza unatuma ndo kama hayo. Mimi nataka ongea hujanielewa vizuri. Ukinielewa utaelewa maana yangu. Nisikilize basi. Wewe ni mtu mzima, nishakwambia hizo stress zote hizo. Wewe ni fighter. Unataka upate msaidizi mwenzako ukae naye pembeni.
Sasa hichi ninachokwambia namaanisha naenda kumwambia mkeo.
Ah ah.
Po, mtoto unarana wewe.
Sasa mkwe, hebu nisikilize.
Ah ah, sitaki.
Wewe ndio maana nakwambia mkwe wewe, hizo ndio zinasababisha mambo yote yanatokana kwa sababu stress zimekukaa chana. Mkaji wa mwenzako chiko anafanya nini? Eh? Dunia ni wawili wawili siku zote. Dunia ni wawili wawili, kaa na mwenzako. Unataka kunielewa? Kwani unataka kunielewa mimi hapa eh? Mimi na nia ya chati na wewe. Wala sina ubaya na wewe mamkwe. Ah. Mamkwe anataka nini huyu? Sasa ndio kumwambia mke wangu.